Maalum kwa ajili ya mbio zenye lengo la kuchangisha fedha, fedha inayolengwa kupeleka kuhudumia watoto wenye uhitaji, na uhitaji huu unawagusa hasa wale ambao wanahitaji huduma hii walioikosa kwa muda mrefu. Kitendo hiki cha nyie wanamichezo kushiriki mbio hizi na kuchangia, kwa wakati mwingine pia tunaziona mbio hizi kuwa ni kwa ajili ya afya zetu. Tunapokimbia kwa ajili ya afya zetu, hatuwezi kumsahau mwanamichezo nambari moja. Benki ya Maendeleo pia imeendelea katika shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi, ambavyo mnaona benki hii inachukua hatua mbalimbali kukabiliana na changamoto za afya. Ni sehemu ya ushirikishwaji wa jamii ambayo inawahudumia kwenye benki yao. Kwa mbio hizi zina maana sana kwetu. Kama ambavyo mmesikia, KCMC na idadi ya vifo vya watoto wanaozaliwa njiti kuwa ni kubwa na ipo kati ya asilimia 20 mpaka asilimia 25. Lakini hawa wanaofariki ni binadamu wenzetu, wanastahili kuishi. Kwa hiyo mchango wenu huu unakwenda kuokoa watoto wale na maisha yao, ili wachangie kwenye shughuli za maendeleo ya taifa hili. Sote tumesikia maelezo ya kaimu mkurugenzi mtendaji kwamba sababu za kitakwimu zinaonyesha zinapelekea msukumo wa kuendelea kusaidia makundi haya. Sababu hizo zinasawiri ukweli wa kauli mbiu yetu ya hatua ya faraja msimu wa pili, na ukweli usiopingika kwa makundi haya ya watoto kutokana na mahitaji yao yana uhitaji uendelevu wa hatua za faraja. Nitoe wito kwa wananchi wote wenye mapenzi mema kuendelea kuiunga mkono Benki ya Maendeleo katika kutekeleza afua hii muhimu ya kutenga fedha na kuzipeleka kutibu, kuokoa maisha ya watoto wetu. Serikali kwa upande wake imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali mahususi kuhakikisha kwamba huduma bora zinapatikana kwa watoto wachanga, lakini pia na kwa kina mama wajawazito. Hatua hizi zilizochukuliwa na serikali zinaleta mageuzi makubwa kwa sasa, ambako kuna uwekezaji mkubwa wa huduma za afya hapa nchini kwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na huduma za zahanati, vituo vya afya na hospitali za ngazi mbalimbali. Hivi sasa huduma maalum za watoto wachanga kama ile ya Mama Kangaroo hadi kufikia Julai mwaka 2024 zimeanzishwa katika hospitali 245 na kazi ya kuendelea kuanzishwa hospitali nyingine inaendelea. Malengo, kila hospitali kuwe na huduma ya Mama Kangaroo. Ndugu wanamichezo, mafanikio haya ya serikali yametokana na dhamira tu ya wazi ya makusudi ya rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Anataka kuhakikisha kwamba nchi yetu inapunguza vifo vya watoto wachanga kufikia lengo namba 3 la maendeleo endelevu la vifo chini ya umri wa miaka 12 katika kizazi hai 1000 kwa mwaka 2030 kutoka vifo 24 kwa kila kizazi 1000 kwa mwaka 2022.
Kwa marathon hii inayoratibiwa na Maendeleo Benki, lengo lake kubwa sana ni kuwahudumia watoto wenye uhitaji, watoto ambao wana changamoto za afya, wako wenye na usonji kwenye kile kituo cha Mtoni Diakonia, lakini wako watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wake, watoto njiti pale kwenye hospitali ya rufaa kanda ya kaskazini ya KCMC. Fedha hizi zote zinakwenda kuwahudumia, na kwa kuzingatia pia ya kwamba kituo kile cha Diakonia ni kidogo, lakini pamoja na udogo wake, ardhi yake imevamiwa na wananchi. Kanisa limetoa eneo la Kitopeni Bagamoyo lenye takriban ekari 20 ili kiweze kujengwa kituo kikubwa cha kisasa chenye hadhi ya kimataifa cha kuwahudumia watoto wenye ulemavu wa akili na usonji. Tunaamini kituo hiki kitakuwa ni kituo cha mfano hapa Tanzania. Hivyo basi, Tunakushukuru sana kwa ushirika wako uliotoa kwa kushiriki nasi kwenye mbio hizi za marathon zenye lengo za kutafuta fedha hizo kwa ajili ya vituo hivyo viwili vya kuwahudumia watoto wenye uhitaji. La pili, anapenda sana kuishukuru Benki Kuu ya Tanzania kwa kazi kubwa ya kuzilea benki zote hapa nchini. Na kama ulivyosikia kutoka kwa kaimu mkurugenzi wa Maendeleo Benki ya kwamba kwa usimamizi mzuri wa BOT sasa benki hii imekuwa benki kamili ya biashara inayoweza kufanya kazi Tanzania yote, bara na visiwani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni mara ya pili kwa benki yetu kuandaa mbio za hisani. Katika mbio zetu za kwanza tulizozifanya mwaka jana ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu ulishiriki ikiwa mgeni rasmi, tuliweza kupata shilingi milioni 100 ambazo sehemu ya fedha hizo shilingi milioni 60 elekezwa hospitali ya KCMC kwenye wodi ya watoto Njiti, na waliweza kununua vifaa vinavyotumika kutunzia watoto waliozaliwa kabla ya wakati, infant baby warmers. Shilingi milioni 60 zilielekezwa kukarabati majengo ya watoto waliozaliwa na ulemavu wa akili na wenye usonji Mtoni Diakonia au Mtoni maalum. Fedha hizi zilizoelekezwa Mtoni hazikuweza kutumika kutokana na changamoto mbalimbali katika kituo kilipo kwa sasa, maana kituo hiki kimejengwa takriban miaka 60 iliyopita na eneo ni dogo, na wamiliki wamekuwa na maono ya kuongeza huduma na pia kuweza kuongeza idadi ya watoto, na hivyo kituo hiki kinahamishiwa katika eneo la Kitopeni wilayani Bagamoyo, ambapo kuna eneo kubwa na la kutosha, na ujenzi wake unatarajia kuanza mara moja baada ya kupatikana fedha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, benki imeandaa mbio hizi za hisani zilizoziita Maendeleo Benki Marathon 2024 na kuzipa kauli mbiu ya hatua ya faraja msimu wa pili. Mbio hizi za mwaka huu zimehusisha mbio za kilomita 2, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21.